Tanzania nchi yangu oh, naipenda Tanzania. Bwana, huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja bora, uwanja wa kisasa, uwanja mkubwa, uwanja wenye hadhi ya nyota 5 wa soka barani Afrika, uwanja ambao ni kati ya viwanja bora 10 barani Afrika. Uwanja wa Benjamin William Mkapa ndio huu hapa, uwanja ambao kwa sasa upo kwenye marekebisho makubwa, mapambo makubwa, decoration kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika katika uwanja huu ambao unakwenda kwenye matukio makubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu Tanzania na Afrika, lakini pia kwa ngazi ya taifa, nikiwa namaanisha timu za taifa pamoja na mambo yanafanana na hayo. Lakini huu ni uwanja ambao siku ya Jumamosi kutakwenda kupigwa mchezo wa hatima, mchezo wa do or die kwa klabu ya Yanga, waite wananchi Kuala Lumpur Malaysia, ambao watakuwa wanakaribisha MC Alger kutoka nchini Algeria katika mchezo wa nini ni hatima yao. Wanakwenda kutafuta alama tatu nyeti, alama tatu muhimu katika mchezo huo ambao utapigwa katika nyasi hizi za asili zenye viwango vya kisasa, viwango vya kimataifa. Mchezo utapigwa katika muda wa saa 10 jioni ambao watakwenda kushuhudia wananchi wakitafuta alama tatu za kwenda hatua ya robo fainali mara ya pili mfululizo, mara ya pili mtawalia, mchezo ambao utapigwa katika dimba hili la kisasa zaidi katika nchi na ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mungu ibariki klabu ya Yanga, lakini Mungu ibariki Tanzania pia. Tuendelee kufanya vyema kwenye michezo kwenye ngazi ya vilabu, lakini pia kwenye ngazi ya timu za taifa. Ni uwanja huu huu siku ya Jumapili utakwenda kushuhudia wamwite mnyama Lunyasi Simba Sponga, Simba Sports Club wakienda kuitafuta alama tatu za kibabe dhidi ya Constantine ya kutoka nchini Algeria, mchezo ambao utahitaji ushindi kwa mnyama Simba ili aweze kutimiza alama 13 na aweze kuongoza kundi A la shirikisho barani Afrika. Turejee kwenye mchezo dhidi ya MC Alger na klabu ya Yanga siku ya Jumamosi jioni ya saa 10 itakuwa inasomwa hotuba ya maumivu kwa mashabiki wa MC Alger dunia nzima, na hotuba hiyo itasomwa na kocha mkuu Sead Ramovic kwa kuanza na nafasi ya golikipa, lakini atakwenda kwenye nafasi ya ulinzi, kwenye nafasi ya kiungo na mwisho kabisa atakamilisha hotuba yake ya maumivu na kiama kwenye nafasi ya ushambulizi. Na nahisi hotuba hiyo itaanzia na yahusu klabu ya Yanga kutafuta alama tatu za kibabe, za alama tatu za kushukuru na kukufuru kuelekea hatua ya robo fainali. Wananchi klabu ya Yanga wataanza naamini kwenye nafasi ya golikipa, kama hakutakuwa na madhara ya majeraha na masuala mbalimbali, basi tutegemee kuona Djigui Diarra akichukua nafasi ya golikipa. Raia huyu kutoka nchini Mali amerejea kutoka kwenye majeraha na ameanza kucheza mchezo, na tumeshuhudia mchezo uliopita nchini Mauritania dhidi ya Al Hilal ya Omdurman ya Florent Ibenge, klabu ya Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 1-0. Golini alikuwa Mr Clean Sheet Mwite Djigui Diarra, lakini matarajio ya watu wengi, wadau, wachambuzi, mashabiki na wanachama pia wa klabu ya Yanga kumwona Diarra tena akirejea kwenye milango mitatu, kwenye nguzo tatu siku ya Jumamosi dhidi ya MC Alger. Lakini kwenye upande wa safu ya ulinzi, bila shaka kabisa hakutakuwa na mabadiliko makubwa ya kupitiliza. Tutegemea kumwona kwenye nafasi wa beki wa kulia Shomari Kibwana. Huyu ndo Askari kanzu wa safu ya ulinzi kwenye upande wa kulia klabu ya Yanga akienda kwenye ile nafasi na amerejea kwenye kikosi cha Yanga baada ya majeraha yao, lakini pia baada ya kupewa nafasi na kocha mpya Sead Ramovic na yeye kuifanyia kazi kweli kweli. Lakini nafasi ya kushoto bila shaka Chadrack Boka anaweza akakosekana kwa sababu za kupatwa na msiba wa kufiwa na baba yake mzazi tarehe 11 mwezi huu. Hivyo mchezo wake dhidi ya Al Hilal Omdurman alikuwa anacheza huko moyo wake ukitoka jasho la machozi na mwili wake ukitiririka jasho la machozi ya kufiwa na baba yake, lakini pia alikuwa akiipigania klabu yake na ajira yake klabu ya Yanga na kuishuhudia ikipata matokeo ya goli 1-0, goli lilofungwa na Stephane Aziz Ki. Hivyo kuna uwezekano Chadrack Boka akapata nafasi ya kukosekana kwenye mchezo huu kwa sababu za kifamilia za kufiwa na baba yake mzazi, na hapa ndipo ambako nafasi ya Nickson Kibabage, kama ambavyo alikuwa anatamka kocha wa zamani wa timu ya taifa Kim Poulsen, hakuwa na uwezo wa kuisema Kibabage, alikuwa anapenda kusema Kibabaje. Nafasi ya katikati bila shaka pacha ni ile ile ya Dickson Job pamoja na kamanda mwite Baka. Lakini kwenye nafasi ya kiungo wa ulinzi bila shaka kabisa, bila hofu tutakwenda kushuhudia Khalid Aucho akiwa na Mudathir Yahya Basi. Lakini ukiacha hapo, bila hofu, bila kupepesa, bila wasiwasi wowote, kuna uwezekano kabisa kwenye wale washambuliaji watatu ama viungo washambuliaji watatu kwenye nafasi hiyo, bila shaka tunaweza tukamshuhudia pale atakuwepo Pacome Zouzoua upande mmoja, lakini upande unaofuata anaweza akawepo Clement Mzize, alafu upande unaobakia ama kwenye lile shimo na kwenye nambari 10 bila shaka tutakwenda kumshuhudia Stephane Aziz Ki MVP wa msimu uliopita. Alafu nafasi ya ushambuliaji ya juu kabisa kumalizia, bila shaka kuna uwezekano kwenda kumshuhudia Prince Mpumelelo Dube. Uwanja huu ndio Dube anarudi kuja kutafuta ubora wake wa kufumania nyavu baada ya kutoka kwenye kifungo cha muda mrefu cha kutokufunga na kurejea kwenye ubora wake wa kufunga magoli bampa tu bampa. Sasa ni siku ya Jumamosi, masaa machache kutoka sasa tutakwenda kushuhudia namna ambavyo wananchi wakiwa wanatafuta nafasi ya robo fainali. Ni kuibia siri tu, CR Belouizdad misimu kadhaa nyuma walikuja katika nyasi hizi hizi za uwanja wa Benjamin Mkapa kukipiga dhidi ya Yanga, na Yanga walitakiwa wapate magoli 4 ili waweze kuenda kwenye hatua inayofuata. Na kumbuka historia iliandikwa baada ya kumpukuchua goli 4 CR Belouizdad. Nyasi hizi hizi zitakwenda kushuhudiwa mchezo dhidi ya CM Alger wa Algeria, wengine watakanyaga nyasi hizi hizi. Wakati huo mwananchi akihitaji alama tatu pekee, hahitaji sare, hahitaji chochote, anahitaji ushindi wa aina yoyote ili klabu ya Yanga 100% wakati tiketi ya kuelekea hatua ya robo fainali ya Champions League ya Afrika ambayo msimu jana waliweza kutoka kwenye hatua ya robo fainali ya kibabaishaji dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika ya Kusini, ambako tunakumbuka mchezo wa kwanza ulitamatikia hapa kwa sare na kwenda kule Afrika Kusini. Stephane Aziz Ki akawaweka mbele wananchi, lakini VAR haikufanya kazi na mwamuzi akakataa lililosemwa kuwa ni goli la wazi na rais wa CAF Motsepe ambaye pia ni tajiri mmiliki wa klabu ya Mamelodi alipokuja Tanzania alisema wazi lile goli la Stephane Aziz Ki angekuwa ni mwamuzi basi lile ni goli mujarabu kabisa. Unaweza kutazama namna uwanja wa Benjamin Mkapa manuari manuari ulivyonawirika, umekuwa mzuri mrembo, uwanja umepambika, umerembwa, umeumbwa, na haya yote yanafanyika chini ya uongozi wa serikali ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu, lakini Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ikiongezwa elimu chini mzee Kabudi. Unaweza kushuhudia namna ambavyo unaendelea, lakini pia yuko Mwinjuma Hamis mwana FA pale makamu naibu waziri wa michezo, naye amekuwa akifanya kazi njema sana, na hii ndo matokeo yake ya uwanja bora wa kisasa ukiwa kwenye mahadhi au kwenye mandhari nzuri na kuvutia sanjawiri. Tunategemea kushuhudia mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika siku ya Jumamosi. Mimi ni CK Fred, hey, ni Power Media, simama hapo hapo nitakufuata.